Mtakatifu. Tuendelee kuiombea roho ya Baba yetu Mtakatifu Francisco ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe dhambi zake na kumkaribisha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Unatufurahisha kwa adhimisho la kila mwaka la ufufuko wa Bwana. Uwe radhi kutujalia tustahili kuzifikia furaha za milele kwa njia ya sherehe tunazoadhimisha wakati huu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile baada ya Petro na Yohani kumponya kilema, aliyeponywa alifuatana nao. Watu wote wakawakimbilia kwa mshangao katika ukumbi wa Sulemani. Petro alipoona hayo aliwaambia, "Enyi watu wa Israeli, mbona mnastaajabia hayo? Mbona mnatukazia macho kama kwamba sisi kwa nguvu zetu au kwa ukamilifu wetu tumemwezesha huyu kuitembea? Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza Yesu mtu wake atateswa. Basi tubuni na kuogoka, mpate kufutiwa dhambi zenu, ili nyakati za raha zile zije kutoka kwa Bwana, na amtume yeye aliye tayari kuja kwenu, ndiye Kristo Yesu. Huyo yampasa kuhifadhiwa mbinguni mpaka nyakati za kutengenezwa vyote upya alivyotangaza Mungu kwa vinywa vya manabii wake watakatifu tokea zamani. Kwa maana Musa alisema, Bwana Mungu wetu atawainulieni nabii kama mimi katika ndugu zenu. Yeye msikieni katika yote anayowaambia. Na asiyemsikiliza nabii huyo atafutwa katika jamii. Pia manabii wote tangu Samueli na wafuasi wake katika unabii walizitabiri siku hizi. Nyinyi ni watoto wa nabii na wa agano ambalo Mungu aliwapangia babu zenu alipomwambia Abrahamu, vizazi vyote vya dunia vitabarikiwa kwa uzao wako. Hasa kwa ajili yenu Mungu amemfufua mtumishi wake na kumtuma kwenu ili awabariki na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ewe Bwana, Bwana wetu. Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Ewe Bwana, Bwana wetu,
Ewe Bwana, Bwana wetu.
jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Ewe Bwana,
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule wale wanafunzi wawili walisimulia yaliyowatukia njiani na jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate. Walipokuwa wakiongelea bado mambo hayo, Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe nanyi. Katika mahangaiko na hofu yao wakadhani wanaona mzimu. Akawaambia, mbona mnahangaika na kuona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu, ni mimi mwenyewe. Mniguze na kuona, kwa maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Baada ya maneno hayo, aliwaonyesha mikono na miguu. Walishindwa bado kuamini kwa jinsi walivyofurahi na kushangaa. Basi akawaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa na manabii na Zaburi. Halafu akawafungulia akili wapate kuyafahamu maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristu atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka katika wafu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote, kuanzia Yerusalemu. Nyinyi ni mashahidi wa mambo hayo. Injili ya Bwana. Happy Easter. Happy Easter. Yesu kwani alifufuka au bado yuko kaburini? Kwa hivyo alifufuka. Tunasherehekea kipindi cha Pasaka, wakati ambapo huwa tunasherehekea ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunajua ya kuwa kama Kristo angeteswa, afe msalabani na akose kufufuka, hatungekuwa hapa. Imani yetu haingekuwa thabiti, imani yetu haingekuwa imekamilika. Lakini kwa sababu Kristo alikufa na baada ya siku tatu akafufuka, imani yetu iko thabiti, na ndiposa tumejumuika hapa tuweze kusherehekea ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wakati mwingine sisi kama Wakristo, sisi kama binadamu, tunataka kila wakati tukue katika kipindi cha Easter. Tunataka kila wakati kuwe watu ambao wanaimba haleluya hosana. Lakini tukipatana na shida, tukipatana na changamoto, tunapotelea ama tunakosa ile imani. Lakini tunakumbushwa, tunaambiwa there is no Easter without, there is no Easter without Good Friday. Kama Yesu hangeitikia kubeba msalaba, Hatungekuwa tunasherehekea ufufuko wake. Saa hii tunasherehekea kwenye aliingia kwenye utukufu wake. Na ndiposa pia sisi tunaambiwa wakati ambapo tunapata changamoto na shida, lazima tukuwe tayari kubeba msalaba yetu. Lakini tunakumbushwa, tunaambiwa hizo shida na changamoto ni za muda tu, ni za siku tatu. Baada ya siku tatu tutaingia katika utukufu. Na ndiposa katika somo la Injili jana tunaendelea mahali ambapo tulifika jana. Baada ya Yesu Kristo kusulubishwa msalabani na kufa, wanafunzi wake walipoteza matumaini. Waliona ni kama kila kitu imeisha, waliona ni kama imefika mwisho. Kwa sababu gani? Walifikiria Kristo ambaye alikuwa mwalimu wao, alikuwa mwokozi wao, sasa amesulubishwa. Wakaona ya kuwa sasa kama Kristo amesulubishwa msalabani, sasa sisi tutafanya nini? Tutamkimbilia nani? Tutaenda wapi? Na ndiposa siku ya jana tulipatana na watu wawili, wanafunzi wawili, walikuwa wanaelekea njiani wakirudi makwao. Kwa sababu gani? Walipoteza matumaini, kwa sababu ile vitu walikuwa wanaongea njiani, walikuwa wanasema ya kuwa sasa hawajui watafanya nini, kwa sababu Kristo amesulubishwa na Kristo amekuwa msalabani. Lakini Kristo aliwatokea na alikuwa anatembea na wao, lakini hawakuwa wanaelewa. Kwa sababu gani? Masikio yao na macho yao ilikuwa imefungwa ili wasiweze kumtambua Kristo kwa sababu ya zile changamoto. Na ndiposa siku ya leo, baada ya Yesu Kristo kuumega ule mkate na macho yao ikafunguka na wakatambua ni Kristo, Kristo anaendelea kuwaelezea, anaelezea kuwaelezea ile neno, anawaambia ya kuwa ilimpasa Kristo ateseke, afe msalabani, lakini baada ya siku tatu aweze kufikia kwenye utukufu wake. Na ndiposa kupitia kwa ufufuo wa Kristo tunasamehewa dhambi zetu, kupitia ufufuo wa Yesu Kristo tunapata neema. Na ndiposa tumesikia katika Matendo ya Mitume, tunasikia vile ambavyo Petro na hawa mitume wa Yesu wanaendelea kueneza kuhusu habari njema ya ufufuko wake Yesu Kristo. Na ndiposa hata Kristo anaambia wafuasi wake, lazima mkuwe mashahidi, lazima muende kila mahali muweze kuelezea na kuambia watu ya kuwa nimefufuka. Na ndiposa anawaambia lazima muanzie na Yerusalemu, mwende muhubiri habari njema ya ufufuko wangu. Swali ambayo tunapaswa kujiuliza, je, sisi tuko tayari kuwa mashahidi wa huyu Kristo ambaye amefufuka? Tuko tayari kueneza injili yake? Tuko tayari kuwa mashahidi? Kwa sababu Kristo ameambia wafuasi wake, endeni kila mahali mkuwe mashahidi. Hatuweza kuwa tunasema Kristo amefufuka, lakini ndani ya roho zetu bado hajafufuka. Inaweza kuwa tunasema ya kuwa Kristo amefufuka, lakini bado tuko katika kaburi. Tunasema ya kuwa Kristo ameacha kaburi lake, kaburi lake liko wazi, lakini sisi bado tunaendelea kuhangaika, ama bado tunaendelea kutafuta Kristo kwa wale ambao wamekufa. Tunaendelea kutafuta Kristo kaburini, lakini hatujui ya kuwa ashaliacha kaburi lake. Kwa sababu gani? Sisi bado tunaishi maisha ya dhambi, tunaishi maisha ya giza, na ilhali tunajua tuko na Kristo ambaye amefufuka na ndiye mwanga wetu, ndiye mwanga wa dunia. Anapaswa kuangaza maisha yetu, anapaswa kutuongoza, anapaswa kupitia huu mwanga wa Yesu Kristo kufufuka tuweze kupata neema. Na pia sisi tusikuwe tunaishi maisha ya dhambi, tusikuwe tunaishi maisha ya giza, lakini tukuwe watu ambao ni wa mwanga. Ndiposa tukisema Kristo amefufuka, ndiposa tukisema sisi ni mashahidi, tuweze kupatana na Kristo. Kwa hivyo tunaposherehekea misa takatifu, tumuombe huyu Kristo ambaye amefufuka kutoka wafu, atumuombe atujalie neema, tufungue roho zetu, tufungue familia zetu, na tumruhusu aweze kutuangaza, aweze kuondoa dhambi katika maisha yetu, aweze kuondoa giza katika maisha yetu. Na tunapopata changamoto, tujue ya kuwa kama Kristo alishinda mauti, akashinda kifo, akashinda dhambi, akashinda giza, hakuna jambo ambalo linaweza mshinda. Tunaweza kuwa tunapitia changamoto katika familia zetu, tunaweza kuwa tunapitia shida katika familia zetu, mpaka tunafika mahali tunakosa matumaini. Kristo mwenyewe anatuambia kama alishinda hayo yote, Hakuna jambo ambalo linaweza mshinda. Ile kitu ambacho tunapitia na tunaona kama ni kubwa, machoni pa Yesu ni kitu kidogo. Tunapaswa kuwa na ile imani na tuweze kuamini na tukuwe mashahidi. Tuombe huyo Kristo aingie ndani ya roho zetu, katika familia zetu, na aendelee kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuipokea dhabihu hii tunayokutolea kwa furaha kwa ajili ya hao waliozaliwa upya na kwa ajili yetu tunaohitaji utusaidie hima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha wa Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika waimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Ee Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani. Na askofu wetu Philip Anyolo, Daudi Kamau na Simon Peter wasaidizi wake, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli.
Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili, tunakumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadeo, Lino, Kleto, Clementi, Sisto, Cornelio, Cipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Cosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote. Tunakutolea pia kwa ajili ya hao uliopenda wazaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu, na kuwajalia ondoleo la dhambi zao zote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ee Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotanguliwa kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, ee Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema. Uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakapokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altari hii, tujaze kila baraka na neema ya mbinguni.
Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako, tuwakumbuke marehemu wote, Sana nikumbuka Baba yetu Mtakatifu Francisco. Waliotangulia wakiwa na ishara ya imani wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi wa ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema haya yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yesu Kristo Mwokozi wangu.
Nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe ulivyoeleza. Amina.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, uyasikilize maombi yetu ili mabadilishano haya matakatifu ya ukombozi wetu yatuletee msaada kwa maisha hapa duniani na kutupatia furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Happy Easter. Sisi ndio mmebarikiwa zaidi. Sijui kama kuna mahali popote kuna retreat wakati wa Easter. And that's why we are saying sisi wote ni watu wa Pasaka. We are Easter people and hallelujah is our song. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa sana zaidi. Retreat iko aje? Siku ngapi zimebaki? Peke yake. Tulianza vizuri, tunaendelea vizuri. Gosho tutamaliza vizuri. Kazi kwenu eh? Upande wetu tunajua tutamaliza vizuri. Upande wa kwenu ndio hatujui vizuri. Kwa hivyo kesho ndio siku ya mwisho na ndio siku muhimu sana, kwa sababu tutakuwa tunamalizia retreat yetu. Kwa hivyo siku ya kesho tutaanza kawaida 4:30, then tuweze kuwa na adoration, then tuka hapo tukuwe na mafundisho. Baada ya mafundisho tutakuwa na ibada ya misa, na hiyo ibada ya misa itakuwa tofauti kidogo, ni ile moja Katoliki ya mitume, si tofauti, lakini baada ya wakati kama huu tutakuwa tunabariki familia. Hapo ni sawa, familia. Kwa hivyo kama uko na familia yako, si ya mwingine, ile yako peke yako, ile umebarikiwa na Mungu, sio ile ambayo umejibarikisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo utakuja na hiyo familia yako tuweze kubariki mama, baba, watoto, watakuja kama familia. Then wale wengine Ambao wamebarikiwa na umechukua mito mingine, kama mtu kaa peke yake ama kama mambo mengine kama hayo, vile vile tutakuwa na, ama kama mtu aliacha na mpenzi wake, tutakuwa pia na baraka za aina hiyo. Si hapo ni sawa? Na in case ukisikia kitengo chako hakijatajwa, unaweza ukaniongelezea Father, mimi sijajisikia. Na kama unaona hiyo yako ni too complicated, unaweza ukaniona nje nyuma ya tent namba 10 tuongee hiyo maneno. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo kesho ndio siku yetu, mlete watoto, mlete mabwana, kila mtu, ndio tuweze kuja hapa tuweze kupata baraka kama familia. Si hapo ni sawa? Baada ya hiyo kutakuwa na kubariki wagonjwa. Si yule ambaye anaumwa na kichwa. Ndio kuna wagonjwa tuko nao, si ndio? Kwa hivyo unakuja, sio kuambia ushike redio yako, hapana. Hiyo hizo ni sarakasi. Tunawasema mkuje hapa tuweze kuombea hao ambao ni wagonjwa. Si hapo ni sawa? After that kuna kitu muhimu sana tutafanya. Siku ya kesho ni siku ya mama yetu Bikira Maria. Kwa hivyo anakuwa mjipange na nyimbo za Maria. Tutakuwa tunafanya consecration to the Immaculate Heart of Mary, ama kujikabidhi sisi wote na familia zetu, kwa sababu tumebarikiwa kila mmoja wetu, na tunamaliza tunasema nyinyi watoto wa nani? Wa mama yetu Bikira Maria. Kila mmoja wetu siku ya kesho tutaweza kurudia hiyo sala ya kutabaruka ama kuweza kufanywa tuweze Maria, na huyo mama yetu Maria aweze kutuongoza. Tukimaliza retreat yetu, kila mmoja tukiondoka tujue tumeondoka tukienda na mama yetu Bikira Maria. Na katika hiyo wakati huo kuna, mtanisamee, kuna picha ya mama yetu Bikira Maria. Kila wakati tukienda mahali popote huwa tunaacha souvenir ama kitu cha kukua tunakumbukwa nacho. Nisema kwamba katika ukienda pale nje ukitokea kuna desk iko hapo, kuna vitabu tofauti tofauti utapata pale. Kuna kitabu cha mama yetu Bikira msaada wa daima, na hiyo picha ni novena iko hapo. Hiyo novena unaweza kuchukua, unaomba kama familia ama unaomba kama kikundi ama unaomba kama kanisa ama jumuiya. Kwa hivyo kuna hii novena Mother of Perpetual Help, kuna hii kitabu kwa sababu ni jioni tunawapenda, ni bei ya jioni itakuwa ni 200, ni hizi 200 ama 250. Wale mmenunua pesa ngapi? 200. Ala, okay. Kwa hivyo ni 200 bei ya jioni tu peke yake, asubuhi ni tofauti. Kuna kitabu kingine hapa muhimu sana. Since 1732 hii kitabu kimekuwa kikitumika na watu wengi wamemfuata Kristo, wamepata miujiza kwa sababu hiki ni kitabu cha adoration. Si mko na adoration chapel? Wengine tunaendaga tu tunakaa hapa tujue tufanye nini. Kama uko category hiyo, si kitabu ni hiki 200 peke yake. Kwa hivyo hiki kitabu make sure umepata, na vile vile unaweza ukanunulia wenzenu, kwa sababu tuuziwa, hakuna mahali pengine unaweza kupata, hata usipokuwa hapa na uende Roma, hakuna kwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo utapata tuna ama fathers wenu peke yake. Kwa hivyo it's very important kitabu, in case unaweza kununulia mwenzako pia, kama kuna mtu anapenda adoration. Si hapo ni sawa? 200 peke yake. Kuna kila siku unachukua sala ya kwanza, then kutoka hapo kuna siku ya kulingana na tarehe. Kama today ni tarehe ngapi leo? 24th. Kumbe shule zitafunguliwa tukiwa na pesa. Very good. Kwa hivyo hii kitabu ukinunua unaweza kununulia mwenzako, unaenda katika hiyo tarehe, kama ni date 20, unaingia hiyo date 20, unaomba hiyo sala. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo utajua kuna maagizo ya kuelekeza. Vile vile kuna prayer card ya St. Gerard Majella. St. Gerard Majella is one of us, Redemptorist brother, naye mwenyewe ndiye anajulikana kama patron saint wa kina mama, wale watu ambao ni wajawazito, wale ambao wananuia kuweza kuwa wajawazito, wale ambao wananuia kuwa watoto, amini kuweza kuwa na watoto, na vile vile ndio saint wa watoto wetu. Kwa hivyo zile vitu mnaekanga watoto, si mnajua zile mnaekanga, badala hizo vitu kuna medal ya St. Gerard itakuwa inauzwa pale nje kesho. Hii prayer card ni 50 shillings. Unaomba hii alafu unaweka intention yako hapo. It's a very powerful prayer. Kwa hivyo unaweza kupata hiyo ni 50 shillings, na hiyo medal itakuwa ni 50. Unaweza kununulia watoto ndiposa uweze kupata usaidizi wa huyo St. Gerard. Vile vile kuna rosari ya Mother of Perpetual Help ndio iko hapa kwa wale ambao wanahitaji. Hii rosari iko pale nje kwa shilingi 100 peke yake. Na kesho Tukifanya hiyo consecration prayer, tutahitaji kila mtu akuwe na hiyo hiyo icon ya Mother of Perpetual Help. Ndio ukitoka hapo uweze kwenda na Maria nyumbani. Si hapo ni sawa? Hiyo inaenda kwa shilingi 150. Lakini ukisikia mambo ni magumu, unaweza ukaiona kwa tent. Lakini 150 itakuwa inauzwa pale nje. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo angalia, ndio at least ukienda nyumbani imeandikwa mpaka majina yetu Redemptorist, in case umesahau wale watu ulikuwa nao, unaweza kuangalia hapo, then unaweza kuwa unakumbuka kwa miaka mingi. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo tunashukuru sana Wakristo, kuja kwenu hapa kunatutia nguvu. Siku ya kwanza tulipotea, lakini siku hizi tunakuja moja kwa moja mpaka tunafika hapa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja. Mjua kwamba tulisema siku moja kwa nyumba ya Bwana is better than 1,000 elsewhere. Hiyo masaa tunatumia tu kwa sababu ya Kristo ni muhimu zaidi kuliko zile siku zote umetafuta ama zile siku zote uko nazo 1,000. Siku moja kwa Bwana inatoshana na more than 1,000 days elsewhere. Kwa hivyo we are in the right place na tunashukuru sana kabisa, tunashukuru. Kitubio bado tupo. Siku ya kesho tutakuwa na mapadri wengi. Leo tuko hapa, in case hujakuja kitubio, you can grab any priest akuje kitubio, lakini mkimalizana unamwacha huku unaenda nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimaliza, kama hujaenda kitubio, tafuta padri yoyote, muonane pale muweze kusafishwa. Tukiondoka huko hatutaki kuacha watu ambao wako na dhambi. Tunataka watu wasafi katika mioyo, ndio tuondoke hapa tukijua kwamba umeokoka. In a very special way, we want to thank Father Dominic Warukenya Kiarie, mwenye ambaye ametusomea ibada ya misa siku ya leo. Tutakuwa naye pale Karen, ndio anakuwa baba mlezi ama analea seminarians wetu wale ambao wanasomea upadri. Tupige makofi. So padri, asante sana kwa kuja na kujiunga pamoja nasi, na sisi wenyewe kama seminaries tunapenda wageni na umekaribishwa huku. Next kuna Father Juma Pius mwenye ambaye tumekuwa naye siku ya kwanza na ndio ameweza kutuongoza siku ya leo, na alikuwa vile vile alikuwa siku ya jana. Father, thank you so much. Tupige makofi. Kwa hivyo anamaliza leo, akimaliza kwa sababu kazi nyingi na wafanyikazi ni wachache, anaondoka moja kwa moja anaenda kule Naivasha afanyie Wakristo misa ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio naomba brothers wetu tuwaombee sana. Within the next, by August 5th watakuwa wamekuwa wana Redemptorist kabisa, kufunga nadhiri zao za mwisho, then kutoka hapo waweze kupewa upadilisho kama deacons. Tuwaombee. Na kesho tutawaleta, kesho majaliwa tutaleta pia wengine, tutakuwa more than, mtakuwa mnaona hizi nguo za black, kesho mtazizoea, tutakuwa wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kesho majaliwa tutaweza kuwa not less than 14. Kwa hivyo it will be a big group. Kwa hivyo na bado hatujatosha. Kama kuna mtu anakuwa na school bus akitupatia hiyo ya kwenda na kurudi, achukue, anaweza kuchukua at least how many 40 what? 41. Kwa hivyo kama mko na huo uwezo, hatuna shida. Si ni sawa? Kwa hivyo asanteni sana na mbarikiwe sana, tunawapenda sana na Mungu awajalie neema zake na wabariki na waasikilize maombi yenu. Asanteni sana.
God is good. Mimi niko na ujumbe. God is good. Si wageni wakitembea lazima warudi nyumbani na kitu. Wakristo. Yeah? Twende tutayarishe chondo. Sawa sawa. Kesho tutakuwa na sehemu ya kurudisha shukurani. Tusiwe kama wale nine walienda wakiendaga. Tukutane wapi? Kule nyuma hata hawajui. Hiyo ilikuwa ni dhimu ya siku ya kwanza. Tukutane wapi? Galilaya. Na Galilaya ni wapi? Sawa. Ningeomba vile Father amesema. Kesho. Kesho. Najua hapa kuna wagonjwa wengi ambao wanaambia, "Oi, Father Njoroge naomba uniombee." Oi, Macharia. Mimi sina hiyo talent. Nike? Tuko pamoja wa Kristo. Tupate healing. At least tuwe Easter ikiwa sawa. Mimi naweza kusema asante kwa sababu ya Father wetu Njoroge na Jimmy. Unaona hawako.
Hawako. Ama father waliambiwa kuanzia Monday, no Tuesday, boma ni ya na Father Njoroge akaenda. Leo wale ambao wanaogopaga kama mimi, kitubio siwezi enda kwa Father Njoroge hata chini ndo. Na mwingine hivyo hivyo. Tuko na wageni we, tuko pamoja wa Kristo. Kwa hivyo kama ni siku ya kwanza, tujitolee, tuje mapema, tuanze na adoration vile tumepewa program. Lakini ile kitu mimi nawaomba, kiondo yake sigone mwaitu, twende tukaone mapadre we. Otherwise muwe na usiku mwema. Karibuni Father.
Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu muweze kupata baraka. Mungu Mwenyezi awabariki tunapoadhimisha siku hii ya sherehe ya Pasaka. Kwa rehema yake awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanawe wa pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo za milele. Nanyi mnaoadhimisha furaha za sikukuu ya Pasaka baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kufika kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi na daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Muwe na jioni njema.
Na tufurahie, tufanye ibada, tumwabudu Bwana wetu aliyefufuka.